Moja nzito sana ambayo unaisikiza ambayo ilifanywa na Jaguar pamoja na Ziki, is a very huge song kwenye round ya tatu ya Mambo Mseto ambapo tuko live hapa na Jaguar.
Mm. Very.
By the way, Jaguar, this song ilifanya vizuri sana.
Unajua hawa vijana Ziki niliwapata main switch nje, wamekaa na gitaa, wananiambia wamekuwa wakitafuta chance ya kurekodi hawajapata, hawana pesa.
Mm-hmm.
Nikamwambia mimi kama uko na talent nitakusupport. So wakati waliimba nikasikia song ni noma sana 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 sana. So nikamwambia Philo record, tukaweka, wakanirequest kama naweza weka verse. Hata mimi mwenyewe sikuwa nadhania inaweza kuwa kubwa hivyo. Kwa hivyo inamaanisha hadi usidharau mtu kama ako na kitu poa. Na vijana wakafanya vizuri sana na
Kweli.
Deep.
nyimbo ikafanya vizuri sana.
But walienda wapi?
Nimeona amefanya song na Taurus Riley, I think bado anaendelea poa. Yes.
But are you still mentoring them?
Tunaongeanga once once. Yes.
Anyway, msikilizaji, Jaguar tuko naye hapa. Nilikuwa naangalia baadhi ya maswali mafans wengi ambao walikuwa wanafuatilia story ambao umesema watu wameshangaa kusikia kwamba hata magavana wanataka kumuona president ama DP.
Imagine. Kwanza hapo kwa magavana na waheshimiwa wengine.
Ni lazima.
Jaguar, by the way, now that you hang out with these people a lot of times, Riggy G anapenda genre gani ya ngoma? Ndiye ni mtu wa rumba, doba, you know.
Au ule ni mtu ya rumba.
Yeye ni mtu wa rumba.
Mtu ya rumba, yeah. Na
Kabisa?
Favorite artist labda?
anakatika, uoni venye anakatika je? Huyu ni mtu ya rumba. Yeah.
Na number one, Mheshimiwa Rais, mtu wa Yesu.
Number one ni mtu ya Yesu.
Gospel.
Gospel inampeleka mbio.
Yeah, ni gospel. Yeah.
Hizi kizazi kipya gospel anasikizaga?
Hata nikimwambia juu ya Sipangwingwi unaona ni kitu ngumu sana. That time ilibidi tulichukua time sana kumconvince afanye song na X-Ray. Tulimwambia lazima ufanye. Anasema hii hapana, hii si ya mbinguni. Namwambia hata hii ni ya mbinguni. Yeah. Ilichukua muda sana kumconvince wafanye song na X-Ray. Yeah.
Any favorite musician ambao unajua unapenda kumsikiza wa Kenya like President Ruto
Yeah.
Song tu za gospel.
generally? Hana particular ambao unamkutaga?
Niliona sana napenda wale wa TZ wale nimeuona, anaipenda sana kila kwa gari kila saa anaweka.
Nimeuona. Zebra Singers.
Yes.
Riggy G, man, number two.
Riggy G ni rumba.
Yeye rumba mwanzo.
Ni mtu ya Franco, anaitwa Franco.
Franco.
Anapenda sana. Yes.
Nice.
Interesting.
Kuna baadhi ya mafans walikuwa wanasema, did you fall out with ulikuwa close pia na former President Uhuru? Mli fall out kabisa ni kwamba hata mbongi tena?
Sijui niseme nini, lakini tulikuwa marafiki sana na mimi namshukuru kwa sababu amenisaidia sana kufika mahali nimefika.
Sana.
Lakini sasa tatizo ukiangalia sisi wote tulikuwa Jubilee. Wakati vita ilianza kati ya rais, former rais na rais wa sai, ilikuwa ni kama kijana kwa boma, yani mtoto kwa boma. Ni baba na mama wanapigana. So I had to make a choice. Mimi nikaangalia vizuri nikaona ni ukweli Rais Uhuru Muigai Kenyatta amenisaidia na ninashukuru sana zile vitu amenisaidia nazo, lakini kwa ile miaka 10 alikuwa rais, mimi nilisimama naye nikamsupport kwa lolote alikuwa anataka. Lakini sasa amemaliza miaka yake 10, mimi sikuona kwa nini nimfuate na yeye anaenda retire na niko na ndugu yangu mwingine hapa ambaye anaanza miaka 5 na ninajua ako na uwezo.
Oh.
So kwa hivyo mimi sijakosana na rais, hatujaonana na yeye kutoka ile siku ya inauguration nilimuona nikamsalimia, ni rafiki yangu. Sasa sijui kama ananibeba, kuna kitu ananibeba, lakini ni mzee, hana maneno mingi. Kwa hivyo mimi naamini bado ni rafiki yangu. Mimi ndio nachukua time kidogo, lakini tukipatana, mimi sina ubaya na rais na ninamheshimu sana. Yes.
Kwa sababu nakumbuka there was an incident tulikuwa tumealikwa State House na tuliweza kuingia, the way you hugged with Uhuru,
Hatuna uadui. Mimi hakuna kitu
ilifanya niseme hawa ushikaji wao hiyo watu mpaka wanafanya
Haujaanza leo. Ya boys, ile ya boys, eh?
Ni rafiki yangu, hata sasa naamini rafiki yangu, lakini niliangalia miaka yake 10 imeisha, na ndugu yangu mwingine ambaye alikuwa deputy William Samoei Ruto, na President William ndiye aliniintroduce kwa President Uhuru Muigai Kenyatta.
maboys.
Kwa hivyo sasa wakati niliona yake 10 imeisha, rafiki yangu anahitaji usaidizi, mimi nikaingia UDA.
Okay.
Yeah.
Haya, tuachane kidogo na mambo ya siasa tuje kwenye mambo ya tasnia ya burudani. Bro, ulipoingia kwenye siasa pia ulisitisha muziki, ulisitisha.
Eh.
And I understand.
Naweza kasema na unajua sijai pata kazi na kula muda wangu kama nikiwa mbunge. Kwanza mbunge wa hii Nairobi City hapa. Kwa sababu kuanzia asubuhi unaanza kutatua mashida kuanzia asubuhi 6. Kulala ni kama saa 6 ya usiku. Na unajua mimi sipendi kufanya ile muziki ya kuingia studio kuandika alafu natoa kesho. Mimi napenda sana kusoma industry vile iko na nina come up na creativity ambayo mtu hana, kwa sababu music ni competition.
Ukiamka tu unaimba unapata, that's why unapata msanii anakuambia niko na song 1000 kwa sababu yeye anaimba tu, unaona. Lakini mimi nilichukulia muziki kama biashara. Kwa hivyo nilikuwa naangalia industry inataka nini. Na that's why unaona hata nikitoka nilikuwa juu, lakini niliona nahitaji break kidogo. Kwa sababu wasanii wengi wamekuja, mimi bado niko na ile style mzee. Kwa hivyo nikaona nikachukua space kidogo, nitakuwa nimelearn 1 2. Lakini sasa nikiwa mbunge ikakuwa ngumu sana hata kuingia studio kuandika ngoma. That's why unaona kwanza nilitake back seat nishughulikie watu wa starehe kwanza.
But ulitoa ngoma na Ambassador?
Kwa sababu ambassador alinisukuma na tukiwa na yeye tunasaidiana kwa na hiyo ngoma by then nilifanyia nilikuwa Uganda. Kwa hivyo I had all the time kwa sababu nilikaa Uganda for one week. Yes.
Ndio ukaweza kufanya ngoma.
Nikaweza kuifanya huko.
Sasa kwenye ministry yako ambao wewe ni naibu waziri, walifanya kitu kizuri sana kuweza kuingiza wasanii kwenye ile bodi. One of the people ambao wameteuliwa ni pamoja na Akothee ambaye mmekuwa mkitupiana maneno recently. Akothee ni mtu ambaye anaheshimika, watu wanamfuatilia na ana ufuatiliaji mkubwa sana. Na ni popular sana pia kwenye mitandao na kupitia kwenye muziki. Ndio akaja akapata ule uteuzi. What do you have to say about ye kuwepo katika bodi ambayo wewe ni naibu wa waziri na bado hamna maelewano?
Hakuna mahali mimi tumekosana na Akothee. Na hakuna mahali mimi nimemkosea heshima. Na mheshimu, ni rafiki yangu, tumekuwa marafiki for a very long time.
Aha.
Na unajua hii maneno ilianza na reporter aliniuliza. Kuna ile list ilitokea ya the richest wasanii.
The richest.
Akaniuliza, wewe unaamini Akothee na Harmonize wako mbele yako? Mimi nikamwambia siamini kwa sababu mimi najijua. Si ati namdharau ama nafanya nini. Sasa wakati alianza matusi, oh Charlie, sijui nini, swimming pool. Mimi nahitaji swimming pool ya kupeleka wapi? Yeah?
Ah.
Na mimi namheshimu, lakini nasisitiza bado tukiwekwa mimi na yeye na tushindani, sitaki tushindane ati isemekane tunashindana na mwanamke, kwa sababu list haikusema Jaguar ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Lakini kwa ile bidii mimi nimetia kutoka nianze kwenye muziki, nikasema Akothee na ni sister yangu, ni dada yangu. Harmonize ni kijana tunaongeanga naye, ananiambia all the time. Harmonize alikuwa ananipigia na anasema, ananiambia Jaguar, nataka siku moja nikuwe kama wewe. That's why nilisema akinishinda, mtu alikuwa anataka kuwa kama mimi, naacha muziki leo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Na sio hao pekee kwa hiyo list, naweza kaongezea wengine kama Chameleone, mtu kama Alikiba.
Kama yuko nyuma yako kwa utajiri.
Yaani unajua nilisema waliuliza wawili. Kwa hiyo list naweza kakuongezea wengine. That's why nimesema hata Chameleone.
Diamond.
Hata yeye mimi sioni kama kuna kitu. Amenishinda kimuziki ki hit songs, lakini sio hiyo upande mwingine.
Kwani what's your worth?
Not mimi nakwambia tu najiamini mimi kama Jaguar.
Kwani investment umeinvest kwenye nini na nini Jaguar?
Nimekwambia kwa hiyo list.
Unajua utajiri.
Sitaki kupeana vitu zangu, lakini mimi nimesema tu.
Ha? Eh.
Nimesema tu kwa list isionekane tu nimesema Akothee. Lakini vile najijua na mahali Mungu amenitoa na mahali nimefika saa hii, naweza kakuongezea wengine kwa hiyo list.
Aha. So appointment ya Akothee katika hicho kitengo unaizungumziaje na wale wengine ambao waliteuliwa? Sio Akothee tu, kwa sababu pia kuna watu ambao walikuwa
Nashukuru kwa sababu ukiangalia Akothee amewin side yake. Kuna kitu imefanya hata Wakenya wampende na afike mahali amefika. Ukiangalia mtu kama Azziad amekuwa mstari wa mbele kwa upande wa TikTok. Na saa hii ukitaka ngoma ifanye vizuri lazima utafute hao watu wa TikTok. Ukiangalia mtu kama Churchill aliamsha comedy ikafika mahali haijawahi fika tena kwa hii nchi. Kwa hivyo mimi naona na ninashukuru sana CS wangu, mdosi wangu, kwa sababu waliangalia wale watu wame excel kwa zile mahali, zile areas wametoka. Kwa hivyo ukiona watu wanasema Azziad anachaguliwa kwa nini, Akothee anachaguliwa kwa nini, na wengine hawezi kafanya ile kitu Akothee amefanya. Kwa hivyo mimi sina shida na hiyo timu.
Aha.
Hata nikaulizwa maybe niongezee wawili watatu, lakini
Ukiambiwa uongeze labda mtu ambaye labda unahisi kwamba angestahili kuwa hapo na hayupo, ungesema nani?
nini ningeongezea Lucas Waogopa kwa sababu yeye ndiye alinisaidia na nikafika hapa, na DJ Pinye. Ningeongezea wawili. Yes.
Lucas waogopa. Kwa hivyo ungeweka watu ambao wewe wamekunufaisha ama
Si ati unajua kama DJ Pinye si ati mimi amenisaidia na anything. Lakini napenda vile akikwambia hii ngoma ni nzuri, ina hit na inakuwa ni ukweli. Akiniambia hii style sasa Jaguar, kwa sababu mimi nakumbuka hata Pinye aliniambia style yako sasa imekuwa mzee, badilisha. Yaani ni mtu anasoma muziki inaenda namna gani na inaenda kivipi. Kwa hivyo mimi ukaniuliza, nikauliza na anaambia msanii mkweli, ukiangalia wasanii wengi hawampendi kwa sababu anakuambia hii sitacheza, hii nitacheza.
Aha.
Na most of those songs zenye alikuwa anacheza zilikuwa zinatokea zinakuwa hit songs kubwa sana.
Aha. Aha.
Naye Lucas Wewe unamjua Lucas Ogopa. Ikifika ni maneno ya audio production ako sawa.
Yeah. Is the best. Is the bomb.
Ikifika ni video production yuko sawa.
Video.
Na ni mtu anakupea mawaidha kwa sababu mimi wakati nilikaa chini na Lucas ndio nilichange style, nilichange kila kitu nilikuwa nafanya kwa music.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa ule msanii nasema mimi ni mkali kuliko Nameless, mimi ni mkali kuliko Redsan, wanapiga makelele tu.
Aha.
Lakini akaniambia Jaguar, muziki ni competition. Wewe unaangalia tu ni kama Jaguar, lakini unashindana na Diamond, unashindana na Alikiba. Enda kwanza uwasikize, ujiulize kwa nini ni wasanii wakubwa saa hii. Kwa sababu hata saa hii nikizunguka, hata saa hii tumefungua studio hapo next to Loft hapo.
Aha.
Na kila saa napitia hapo. Ukipatana na wasanii wote wanakuambianga ni wakali sana.
Aha.
Lakini lazima tuwaambie kama vile nimesema mentorship.
Aha.
Music ni competition.
Aha.
Kama Harmonize anafanya vizuri kama vile anafanya vizuri saa hii. Ukitoa nyimbo iko chini ya Harmonize, hakuna mtu atakusikiza.
Aha. Kwenye post zako moja nafikiri uliweka alicomment Harmonize.
Akasema nini?
Ndio naitafuta. But as we look for that, tuzungumze kuhusiana na ngoma yako hii ambayo umeifanya na Lava Lava. Uliamua kufanya kazi na Lava Lava. Ngoma imetoka imefanya vizuri but hajaipost.
Unajua hata sikuwa nifanye hii nyimbo. Ni nyimbo nilifanya kama 5 years ago. Na siku moja Lava Lava amenipigia simu akaniambia, bro uko wapi? Walikuwa wapatane na Sonko na Governor Sonko. Nikamwambia njoo, niko studio, hata nilikuwa nasikiza tu, tulikuwa tunatengeneza studio. Wakati aliingia akapata nyimbo ikicheza. Ye mwenyewe alianza kuandika hata before nimwambie.
Oh, yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe alisema kali sana, kali sana, kali sana. Nikamwambia tufanye. Ye mwenyewe alikaa akaniambia tufanye video kwa sababu anaondoka, na tukafanya hiyo video. Hiyo video tulifanya kama 3 months ago, nimekuwa tu nayo nimeiweka.
Aha.
Lakini sasa ukiangalia ni kama wako na matatizo na Wasafi. Sitaki kuingilia kwa sababu sijui mkataba wao uko aje.
Aha.
Kwa hivyo mimi najua, unajua msanii akisainiwa maybe lazima niende Wasafi to sign now, lakini mimi sina hiyo time ya kwenda kutafuta Wasafi to sign kwa sababu mimi mwenyewe niko na mafans wangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya vitu kubwa, hata vitu kubwa hata TZ, hata before Wasafi ije. Kwa hivyo si ati nawadharau, lakini siwezi kaenda kutafuta ili tufanye vitu na ni kitu mimi naweza kujifanyia. Kwa hivyo tumeongea na Lava Lava, ameniambia naongea na management kwa sababu yeye ako signed na Wasafi.
Ah.
Lakini sasa mimi ndio si.
Kwa hivyo haezi post. Si ngumu.
Unajua ukiwa signed umesainiwa. Sasa lazima kuwe na agreement. Sasa maybe wanataka tuende.
Diamond ni mtu ambaye anakuheshimu sana.
Ni rafiki yangu hata yeye.
Labda mbona usingempigia kumuuliza?
Unajua nilikuwa nishaongea na Lava Lava ambaye tumefanya song na yeye.
Aha.
Na akaniambia wako, tulikuwa tungojee Diamond atoke, sijui alikuwa ameenda Ulaya kitu kama hiyo. Lakini sasa nikiona nyimbo inakaa, mimi mwenyewe ndio niliachilia.
Aha.
Yes.
Okay. Tutacheza hiyo ngoma. Flash natumai umeiseti. Wacha tusikize ngoma msikilizaji, alafu tuone kama tunaweza mpata Lava Lava, labda atuambie nini ambayo inasababisha hii delay.
That's right. Uh-huh.
Maanake it's been watu kupost.
Ages. Yeah? Kupost tu.
Kupost ndio watu Jaguar Said anahitaji sana hiyo nini? But hiyo najua kwamba imepelekea watu wengi. Na yeye hakupatia masharti ile kwamba lazima ngoma yako hiyo kwa channel yangu. Wasafi wanataka split sheet.
Imagine mimi Lava Lava amekuwa akiniambia miaka mingi angetaka tufanye nyimbo naye. Kwa hivyo wakati alipata hiyo opportunity hata hatukuongea hizo kuweka channel kufanya nini. Mimi hakuna kitu hata venye watu wanasema ulimlipa pesa ngapi ama ni pesa hukumpa, tulifanya kama mandugu, hata ukimpigia simu atakwambia.
Hakupatia terms and conditions.
Yes, na hata yeye mwenyewe alikuwa ameniambia ningoje, nimpatie kama 1 week wamalizane na Wasafi to release ngoma. Mimi mwenyewe nikaona niko maybe nitakuwa busy, kesi itakuwa imeisha, nimeingia kazini, sitapata nafasi hata yeah.
Ah. Okay, kuna watu pia wanauliza, wewe pia Diamond amekuwa kwenye game, mbona pia hukutaka kumtafuta labda mtu kama Diamond labda kufanya naye kazi? Did you even think?
Kama vile nimekuambia hata haikuwa song tumeplan kufanya.
Lakini katika in your plan, will you pay Diamond Platnumz?
Alipitia, naweza kafanya. Mimi kulipa
Kwa sababu kumlipa ili mfanye naye collaboration.
sidhani Diamond anaweza niitisha pesa tu kufanya nyimbo naye. Kwa sababu ni mtu nimejua kwa miaka mingi na ni mtu tunaheshimiana.
Aha. Okay. DJ Flash, drop it like it's hot. Hii hapa ni Unthinkable, kazi moto ambayo imefanywa na Jaguar pamoja na Lava Lava. Sikia.